Habari za leo mpendwa. Tuna masikitiko siku hizi kwenye TV, na sio masikitiko kwamba kuna jambo ambalo limetokea, lakini masikitiko yetu ni kuangalia jumuiya ya Wakristo inaendelea kusikitika na matendo yanayofanya baadhi ya watu. Kwa hiyo ninyi ambao tumekusanyika na ninyi hapa, kuna mwimbaji wetu mmoja wa Tanzania tunamuongelea siku hizi sana kwenye runinga ya Hallmark hapa, lakini vile vile TV zingine zinaongelea, sio tu hapa, na TV zingine zinaongea. Anaitwa Martha. Martha, hatutakufundisha kwamba Martha ni nani, habari za Martha unazo. Martha ni nani unamjua, ni mwimbaji wa umri gani, unaweza labda kujua hata umri wake huo ulioko hapo. Martha baada ya sintofahamu inatokea ya habari ya mama yake Martha, kuna jambo ambalo linakuja na Martha anasema kwamba mimi Martha wananitolea maneno na yote ni uongo. Na kama Martha anasema kwamba yote ni uongo wanamuongelea, lakini tuna viashiria vingine ambavyo vinatuonyesha kwamba kweli huyu ni kahaba. Kwa hiyo kama huyu ni kahaba, itakachotakiwa kufanya ni nini? Tuoneshe ni viashiria gani ambavyo vinaonesha kwamba huyu ni kahaba. Nitaenda kukuonesha tu mambo na utajua kwamba hakika Martha ni kahaba. Basi ngoja nitaenda kukuonesha. Utaangalia kwanza picha yake, hapo baadaye ndo nitakwambia kwamba kama ni kahaba au sio kahaba. Ya. Sikupenda niongee na wewe ulioko hapa kwamba tu kama hadithi. Hatufanyi kama hadithi. Nitaka ni na wewe uone nilichokiona. Ukiona kama nilivyokiona na mimi, basi utakuwa nafasi mzuri ya kuongea moja au mbili. Umemwona binti wako Mwafrika mwenzako, Mtanzania mwenzako, aidha mwimbaji mwenzako au muumini mwenzako. Ni mambo ya kusikitisha. Kabla sijaongea, twende kwanza hivi. Ngoja niangalie Methali 10 mstari wake wa 10, Methali mstari wa 10, sura itakuwa ni ile ya 7. Methali 7 nitapiga 10 yake, inasema hivi: na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Naomba kurudi tena. Na fungua Biblia yako tu, na wewe ufungue, twende kwa pamoja. Yes. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Naomba niishie tu hiyo A. Ni dhahiri kwamba mavazi yanaweza kumuonesha mtu ni kahaba au sio kahaba. Sijaongea mimi, ni maandiko yanasema kwamba natazama akamkuta. Ina maana alipokuwa anaenda akamkuta mwanamke amevalia mavazi ya kikahaba. Mpaka waseme amevalia mavazi ya kikahaba, kuna neno pale kwamba yapo mavazi ya kikahaba na mengine ambayo sio ya kikahaba.
Na kwa nini watu wanafikia kusema kwamba yule ni mwanajeshi? Ni kwa sababu yapo mavazi ya kijeshi. Kwa nini wanasema kwamba yule ni shehe? Kwa nini wanasema kwamba yule ni Muislamu? Wanasema kwa sababu wanajua kwamba Muislamu anavalia, kuna muonekano fulani, kuna muonekano fulani wa Muislamu. Ndio maana wanafikia kusema kwamba huyu ni Muislamu. Hawawezi kusema Muislamu bure. Kuna viashiria, kuna vitu kwa kumuona tu na tayari unafanya nini? Unajua kwamba huyu ni wa aina fulani, huyu ni wa rika fulani, huyu ni wa nchi fulani. Ndio maana wanajeshi hata kama wote wana makombati ya kijeshi, lakini wanaweka nembo nyingine hapa kuashiria nchi yake. Wakiangalia hapa wanaangalia, huyu ni mwanajeshi wa nani? Wa Ethiopia, huyu ni wa Somalia. Vile vile na binadamu tunaweza kumtambua kwa kumwangalia tu hivi, tunajua kwamba huyu ni kahaba au sio kahaba. Martha ni kahaba. Mtindo huo ambao unatoka kuona, unamwona binti amepanda kwenye mtandao. Martha ni binti mdogo sana huyu. Ni binti mdogo kabisa. Kwa umri wake ule mdogo kabisa Martha. Sasa binti wa rika kama zile za kina Martha, alafu anazunguka, unamwona anazunguka, yuko naangalia, anageuka akuoneshe beki yake imekaeje. Unajua kwa nini mabinti huwa wanazunguka kuonesha beki kipindi anarusha kwenye mitandao picha zake za videos? Sababu ni moja tu, akuite kwamba njoo hapa kuna beki nzuri. Sasa hizo ndizo dalili za kikahaba. Kuna vitu, vitendo, aiza nguo ambazo unaweza kuvalia ambayo inaweza kuashiria wewe ni kahaba. Asijaongelea nguo aliyovalia Martha, hapana. Nasema kuna vitu vinaashiria. Kwa hiyo mtindo ule unamwona mtu yuko naonesha mavazi yake, ulimwengu wote muone, alafu anageuka kwa nyuma, kuna neno lile aliji kama mzaa, wala hakupanda pale mtandaoni kwamba alikuwa anabahatisha, eti mtu alikuwa anapita tu ndo akamchukua pita nani haraka haraka kapicha hizo ka video. No. Na wewe leo hufanyi hivyo. Na wewe leo hilo halikufikii. Unawajua wengine ambao wanafanya hivyo. Yes. Ni moja kati ya dalili za kutuonesha kwamba huyu ni kahaba au sio kahaba. Sasa Martha anainuka anasema kwamba Absalom ambaye anasema kwamba alimuona nchini Kongo akiwa anafanya ukahaba na binti mwenzake. Anasema kwamba Absalom amedanganya. Ndiyo, tukubaliana na Martha kwamba Absalom alidanganya. Sasa mimi nainuka kutoa moja kati ya vidhibitisho vya kwamba Martha ni kahaba. Kama ya Absalom ataikataa, akatae na hiyo video niliyoonyesha hapo. Ni ya kwake. Akuja editiwa mtu hapo. Wote wanaofanya mtindo huo unaoona pale ni makahaba. Sasa Martha, kama Absalom unasema kwamba amekuonea Absalom na unasema na alaaniwe. Unasema Absalom alaaniwe. Ya, kuna laana zingine, jina kulaani ni msemo, unaweza tu kuongea, hata mtoto mdogo anaweza kuongea, kila mtu anaweza kuongea, lakini kulaani ni matokeo, ndo kulaani. Fulani kalaaniwa, matokeo yalikuwa yapi baada ya tamko, ndo kulaaniwa. Lakini kutamka juu ya kutamka sio lolote. Sasa Martha, kama unasema kwamba Absalom amedanganya, hana vidhibitisho, ndiyo hana vidhibitisho, lakini mimi nainuka na kidhibitisho hiki. Wanaokaa hivi unavyofanya wewe ni makahaba tu. Hatuna mwingine mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho Martha. Ni makahaba tu. Kanisa tuangalie tuko wapi leo. Sasa kanisa gani inakataza watu wasio nacheza, wanakuwa wasio nacheza? Huko kucheza unajua kuna sehemu wanaenda, hawaendi hapa. Wana safari wanaelekea sehemu. Wana safari wana sehemu wanakuelekea. Nyesi mnasema kwamba mnajua. Niambieni sasa, mtu mwenye kufanya vitu kama hiyo video unaiona hapo ya Martha. Hebu angalia, mwishoni tu nitakuonesha nyingine hapa ya kwake. Usikate haraka. Kaa tu hivyo hivyo, nitakuonesha nyingine hapa, namalizia na nyingine yake moja tu. Uangalie mtoto wa kike alivyo uchi. Kujisitiri, neno kujisitiri limeandikwa kwenye Biblia. Kusitiri mwili. Kusitiri ina maana kuficha. Na uchi unaanza wapi kwa mwili wa binadamu? Uchi unaanza wapi?
Ndio maana hata vijana hao wa kiume hao wanaambiwa kwamba baba, hautakiwi kukaa kwenye lile likaptua lako lile unalivalia afu kuanzia goti kupanda hapa mironjo iko. Hapana. Kuna sehemu ya kuanza kusitiri, unasema huu mwili umesitirika au umesitiriwa. Unaangalia sema huu umesitiriwa na huu uko wazi. Hebu angalia nguo atakaovalia hapa baadaye. Aibu, mtu wa Mungu afu anasema kwamba nasimama madhabahuni. Kama utamvamia Abushalom mvamie, lakini video hii uliorusha mwenyewe, kama ulinunua nguo zako za ngapi sijui, kama ni za bei gani zile, kama ni thamani gani, mimi sijui, sipo kwenye thamani ya nguo, lakini mfumo unaofanya, maringo unayofanya hapo inatuashiria kwamba wewe ni kahaba. Biblia inasema kwamba kumbe na watambua kuna mavazi, kuna style, kuna miondoko, kuna namna hata kusheviwa unaonyesha kwamba huu ni kahaba. Hebu muangalie, hebu muangalie, eh? Hebu play, hebu muangalie twende. Sina la kusema, umemuona Martha ni kilio. Na usije kusema kwamba wewe sasa Wakristo mbona wanalitangaza hili? Tunamtangaza kwa sababu mjue si miongoni mwetu. Huyu sio miongoni mwa Wakristo. Ndio shabaha ya kutangaza huyu sio wa kwetu. Kwa hiyo msiconfuse kwamba huyu ni wa kwetu. Ndio maana tunainuka kusema huyu si wa kwetu. Na kama alikuwa wa kwetu ina maana aliacha njia. Mbona anaimba nyimbo za nani? Kwani kuimba ni shida? Martha ana sauti gani? Martha ana sauti gani? Wewe uliwahi kumsikia Celine Dion anavyoimba? Hebu andika Celine Dion, mtafute kwenye Google, kwenye nani YouTube, usikie nyimbo. Mtoto anaimba utafikiri katoka mbingu sasa hivi. Martha kwanza ana sauti gani pa? Wewe maana anaimba, kuimba sio tija. Umesimameje na Mungu ndio tija. Kuimba sio tija. Mpendwa, dunia hatupo pazuri. Kila leo niko nakwambia ombea dunia, hatupo pazuri. Asante sana, Mungu akubariki. Kitabu hicho kishike na usikipoteze. Na Mungu akubariki.